Nimeona leo nikuandalie jinsi ya kupata matokeo ya kidato cha nne au form 4 NECTA ya mwaka 2025. Jinsi ya kufanya, tutafungua search engine yoyote ambaye kwa upande wangu mimi natumia Google Chrome. Hii hapa. Nitagusa hii Google Chrome na itafunguka. Baada ya kufunguka namna hii, nitatype neno NECTA ili nipate website ya NECTA. Lakini pia kama bado ulikuwa huja like na kusubscribe channel hii, nikukaribisha kugusa kengele hapo chini. NECTA yetu itafunguka namna hii. Sasa option ya kwanza ambayo tutatumia, uta scroll hadi kwenda kwenye sehemu ya event na news. Hapo unaweza kupata kama jinsi matokeo mengine ya upimaji wa kitaifa darasa la 4 na kidato cha pili na matangazo mengine ya NECTA yanavyoonekana. Lakini option nyingine tutaenda angalia kwenye screen yako ya simu upande wa juu kushoto wa screen yako. Hapa kuna mistari mitatu kama unavyoona hapa nilipozungushia. Kuna mistari mitatu. Gusa hiyo mistari mitatu kama inavyoonekana, alafu tafuta hii sehemu ya results, yani matokeo. Gusa kwenye hiyo sehemu ya results ambayo nimewekea alama. Utakapogusa sehemu ya results itafunguka, na sisi tunatafuta NECTA kidato cha 4, yani CSEE, matokeo ya kidato cha 4 hapa. Utakapofungua utagusa sehemu ya CSEE na utaona matokeo ya mwaka husika unaotafuta. Hapa tuna 2024, 23, 22 na 2025 utakapotoka yataonekana hapo juu. Sasa jinsi ya kufanya, utagusa kwenye link ya huo mwaka husika ili kupata matokeo. Kama mchagua mwaka 2024, angalia kwenye results link 1 hapo. Utagusa hiyo results link, then matokeo yataonekana kishule kama ilivyo hapa. Kwa hiyo unaweza kuchagua shule yoyote na ukaangalia. Nitagusa hivi doti vitatu. Chagusa hapo, nitakuja sehemu pameandikwa find in a page. Hapa find in a page. Nitakapogusa hapa find in a page itanipa ruhusa ya kuandika jina la shule ninayoitafuta. Nitaandika hapo juu kwenye find in a page. Nitaandika hapo Intel Secondary au Intel, tayari imeshaonekana. Hii hapa. Intel na almost. Then nitagusa hiyo shule husika, nitapata matokeo ya huo mwaka ambao natafuta. Nikukaribisha ku like, kusubscribe na kucomment. Kama kuna jambo la kuelekezana au kurekebisha, nitafurahi zaidi. Uwe na wakati mwema.